وأشهد أن لا إله إلا الله كل شيء هالك إلا وجهه، كل شيء هالك إلا وجهه، له الملك وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله لما حضرته الوفاة كان يمسح وجهه الشريف بماء بارد، وكان يقول: لا إله إلا الله إن للموت لسكرات. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا إلى الواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كana lillahi asiya. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Wa amma mawdu'u khutbatina alyawm, kama wa'adtukum fil jumu'ati almadiyat, innana alyawma sanatakallamu biidhni almawla jalla fi ulah an wafati alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, kama nilivyowaahidi Ijumaa zilizopita, hakika ya leo angalau tutajaribu, japokuwa muda wa khutba hauwezi kutosha kuelezea maudhui hii iliyo nzito. Tutazungumzia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani malakul maut Israil kama alivyokuwa maarufu kwa hilo, alivyoweza yeye na wasaidizi wake kuthubutu kuingia hadi katika nyumba bora ulimwenguni, nyumba ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lamma dakhalat as-sanatu al-ashira lilhijra وظهرت علامات الارتحال من النبي صلى الله عليه وسلم، واعتكف في السنة العاشرة في رمضان 20 يوما، بينما كان يعتكف 10 أيام فحسب. وكان جبريل ينزل عليه في كل رمضان مرة، ونزل عليه في السنة العاشرة مرتين ليتدارسه القرآن. Umma wa Muhammad, kipenzi chenu Muhammad, mwaka 10 ulipoingia wa hijra, mwaka mzima masahaba walikuwa wakigundua tofauti kwa mtume wao Muhammad. Jibril alayhi salam alikuwa anamteremkia kila mwezi wa Ramadhani akimsomesha tena Qur'ani upya, wakifanya murajaa. Lakini mwaka wa 10 alimteremkia mara mbili. Masahaba wakawa wanashangaa. Kawaida yake alikuwa akipenda kukaa i'tikafu katika kila kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwaka wa 10 alikaa itikafu 20 yote iliyobaki. Masahaba siku hadi siku wanaona maajabu na ishara ambazo haziwafurahishi juu ya kiongozi wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ishara zinazoonyesha ajali yake na ahadi yake kukurubia. Kumbuka ya kuwa katika hija ya kuaga alionyesha pia alama, akasema la'alli la alqakum ba'da hadha al'ami abada. Alipokuwa akiwafundisha namna ya kuhiji hatua baada ya hatua, kipengere hadi kipengere, kila anapomaliza hatua na kipengere anasema khudhu anni manasikakum, hebu kuweni makini mupokee ibada zenu kupitia kwangu, huenda mwaka wangu wa mwisho huu wa kukutana na nyinyi katika viwanja hivi vya hija. Kwa hiyo Mtume kama mtu mkubwa na watu wakubwa kabla ya kuondoka kwao, kuna ishara fulani wanaonyesha ambapo nyinyi mtakuja kugundua baada ya kuondoka. Kabla hajafa alikuwa anaonyesha alama fulani fulani. Kwa hiyo Mtume mapema alianza kuonyesha hilo. Baada ya kurudi katika hija ya kuaga, lam yamkuth nabiyuna illa 5 ashhurin, hakukaa tena ulimwenguni baada ya hija yake ya mwisho isipokuwa miezi 5 tu. Dhulhajja ilipokwisha ikaingia Muharram, mwezi wa kwanza, ukaja Safar wa pili, ukaja Jumadul Ula wa tatu, ukaja Jumadul Akhir wa nne, ukaja Rabiul Awwal mwezi wa tano. Sikiliza vizuri ndugu Muislamu, ulipoingia mwaka wa 11 mwezi wa pili Safar, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa Safar, alianza kuonyesha tena hali ya kuwavunja moyo masahaba, kana kwamba ni msafiri anayesubiri chombo kumfikia wakati wowote. Kharaja ila shuhadai Uhud fi awaili Safar fi sanati alhadiyati ashar, katika mwaka wa 11 mwanzo wa mwezi wa Safar alithubutu kuondoka Mtume Muhammad kwenda kuzuru mashahidi wa viwanja vya Uhud, zaidi ya masahaba 70 akiwemo na Asadullah, simba wa Mwenyezi Mungu, Sayyiduna Hamza, ami yake Mtume Muhammad. Wamezikwa katika uwanja wa Uhud, zaidi ya masahaba 70 wamekufa shahidi. Alikwenda kuaga maiti mwaka wa 11 mwanzoni mwa mwezi wa Safar, mwezi wa pili katika Uislamu, kana kwamba anakwenda kuaga vile. Aliporudi akamfuata sahaba wake anaitwa Abu Muwaihiba, akamwambia innani qad umirtu an astaghfira li ahli albaqi', ewe sahaba wangu Abu Muwaihiba, Hebu nisindikize usiku wa leo, nimeamrishwa na Allah kupitia kwa Jibril, usiku wa leo niende katika makaburi ya Baqi', makaburi yaliyo karibu kabisa na msikiti wake kushotoni hapa, uliozungushiwa uzio mkubwa mzuri katika karne hizi. Anasema nimeamrishwa kwenda kuzuru watu wa Baqi' na kuwaombea dua. Akamchukua sahaba yule, wakafika katika viwanja au makaburi ya Baqi'. Alipofika, ndugu zangu, akaanza kuwasemesha maiti, akasema assalamu alaikum ahla almaqabir, salamu alaikum, enyi watu wa makaburi. Liyuhanni lakum ma asbahtum fihi mimma asbaha nnasu fihi. Akaanza kuwapongeza, anasema hakika nyinyi ndio mnastahiki kupongezwa kwa makazi mazuri mnaoishi humu ndani. Hakika nyinyi mnatesa humu, mnapata neema mbalimbali kwenye makaburi yenu. Kumbuka ya kuwa wote ni wanafunzi wake, watu wa peponi. Kana kwamba anawaonea donge fulani, anatamani atoke katika jahannam ya dunia na yeye aende kule kule akapumzike nao. Anawapongeza kwa maisha yao ya makaburini. Kisha akasema aqbalatil fitanu ka qita'il layl, nataka nikupeni taarifa za ulimwengu. Ulimwengu umeharibika, fitna zimeenea kila sehemu. Ulimwengu umekuwa ni kiza kama kiza cha usiku. Anawaambia maiti, yatba'u akhiruha awwalaha, fitna zinazofuatana muda baada ya muda. Al-akhiratu sharrun min al-ula, kila zama zinapoondoka zinazokuja ni zama ngumu na mbaya na zenye shari ndani yake. Anawasemesha wale maiti masahaba zake. Kisha akamgeukia Abu Muwaihiba, mwanafunzi wake aliyemsindikiza, anamwambia ya Aba Muwaihibata inni qad utitu mafatiha khazaini dunya. Ewe Abu Muwaihiba, nisikilize vizuri, mimi hivi ninavyokuambia nimeshakabidhiwa ufunguo wa hazina ya dunia yote. Muhammad huyo sallallahu alayhi wasallam, wal khulda fiha, na nimepewa ufunguo wa kuishi milele ulimwenguni. Thumma aljanna, kisha nikaambiwa baada ya hapo utaenda peponi. Fakhuyirtu baina dhalika wa baina liqai rabbi. Abu Muwaihiba, nimepewa mtihani na Jibril siku ya leo, lakini nashukuru nimeufuzu mtihani huo. Upi? Nimeambiwa pokea ufunguo wa milele, ufunguo wa hazina zote za dunia. Pamoja na yote haya, na mwishoni akhera pepo ni yako, lakini ishi duniani milele, na dunia ni yako, funguo zake ni hizi, funguo za milele ni hizi, na pepo ni hii. Chagua hizi zote au chagua uondoke ukakutana na Mola wako. Alipewa mtihani Mtume, akamwambia fakhtartu. Sahaba yule akastuka akasema, biabi anta wa ummi fakhudh mafatiha khazaini dunya wal khulda fiha thumma aljannata. Na kuomba ewe Mtume wa Mungu, pokea ufunguo wa milele, khazina zote za dunia. Hujapewa dunia tu na mwisho umeahidiwa pepo. Kuna ubaya gani? Dunia unaipata yote na mwisho una pepo. Akasema hapana, vyote havina thamani. Kuna kitu nimetegwa hapa, nikivikubali hivi nitachelewa kuonana na Mola wangu, nami nimekataa vyote, nataka uharaka wa kukutana na rafiki yangu aliye juu. Zote ni ishara za kuonyesha kwamba yeye anaondoka. Baada ya kumaliza hilo, makaburini haya wanazungumza, akarudi. Min huna bada alwaja, hapo ndio Mtume Muhammad maumivu ya homa iliyomuondoa duniani ikaanza kuibuka. Aliporudi katika makaburi ya Baqi', makaburi yaliyozikwa masahaba, anarudi nyumbani kwake ameshika kichwa, anasema wa rasa, jamani, kichwa kichwa. Ugonjwa mkubwa uliomuondoa duniani ni kichwa iliyochanganyika na homa.
Alipofika nyumbani kwake akamkuta Aisha naye kashika kichwa mkewe, anasema wa ana wa ra'sah, na mimi vile vile napiga kelele kutokana na kichwa. Japokuwa anaumwa, akamwambia Aisha, dalili zote zinaonyesha mimi sitobaki na nyinyi hivi karibuni na kuacheni, lakini natamani uondoke wewe kabla yangu, mke wangu wewe ninavyokupenda nikuoshe kwa mikono yangu miwili. Aisha akasema, tamanio lako ni hilo au tamanio lako ni kiondoka uendelee kukaa na wake zako wengine, kwa sababu mimi nakusumbua sana kwa wivu. Kumbuka alikuwa akimpenda sana. Wakaendelea ndugu Waislamu. Ilipofika tarehe 29 mwezi wa Safar wa pili mwaka wa 11, alifariki sahaba mmoja siku ya Jumatatu katika watu wa Madina. Mtume anakwenda akiwa mgonjwa, ugonjwa umeshaanza, anakwenda kumsindikiza. Aliporudi sasa katika makaburi ya Baqi kwenda kumzika sahaba aliondoka, hapo ndipo ameanza kuwa serious Mtume Muhammad. Homa ikawa yenye kumwenea, kichwa kikawa kinamsumbua. Wabada almaradhu yathqulu ala rasulillah, ugonjwa ukaanza kumtawala. Wastamarat alhumma tartafi'u ala rasulillah hatta kana yughma alayhi, kichwa na homa vimemtawala mpaka vikawa vinamwangusha, anazimia na kupoteza fahamu, kipenzi cha Allah Muhammad, mpaka imempelekea hakuweza tena kusali baadhi za sala kwa kusimama, anakaa tayari nguvu zimeshamuondokea. Ugonjwa wake aliungua wiki mbili takriban, siku 14, na aliweza kuwasalisha watu siku 11 tu katika zile siku 14. Siku tatu zilizobaki kashindwa kabisa, na akamteua kipenzi chake khalifa wa kwanza Abu Bakar as-Siddiq kuwa kiongozi na imamu wa masahaba zake. Ndugu Waislamu, hivi sasa tutazungumzia al-usbu'u al-akhiru lihabibillahi Muhammadin, wiki ya mwisho kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuishi kwake duniani. Falamma dakhala al-usbu'u al-akhiru ja'ala Rasulullah yas'alu azwajahu aina ana ghadan. Wiki ya mwisho ilipoingia, maradhi inazidi kumtawala na kudhoofika. Alikuwa akiwauliza wake zake wote, walikuwa wakimzunguka kwa vile anavyoumwa, mpaka siku moja alipozimia walimletea dawa kutoka Ethiopia. Walipokwenda Ethiopia miaka ile, walikuja na vijidawa, wakawa wamempakaza wakidhani ya kuwa anasumbuliwa na mkanda wa jeshi. Alipozinduka akakuta mwili wake amepakwa dawa zile, akachukia sana, akasema sihitaji dawa, ugonjwa huu hauna dawa, ni kumsubiri malakul maut kunipokea tu. Akachukia akasema, wote walionipaka dawa hiyo Mwenyezi Mungu akupigeni maradhi na nyinyi. Wakaumwa wake zake wote kasoro ami yake Abbas. Ndugu Waislamu, alipokuwa anapenda kuuliza kesho ni kuwapi, wakamgundua, fafahimna muradahu, wake zake wote wamemgundua huyu anauliza kesho zamu yangu wapi, anatamani aende akauguzwe katika nyumba ya Aisha. Hawakuwa na nongwa, hawakuwa na husda, wakakubali na kugundua lengo lake, wakamwambia chagua mwenyewe unataka wapi, vunja ratiba kwa sababu unaumwa wewe. Akasema nipelekeni nikauguzwe kwa Aisha. Hakupelekwa na gari ya wagonjwa, hakuchukuliwa na teksi, bali alikamatwa na ami yake Al-Fadl bega la kulia, na Al-Abbas na ndugu yake Ali ibn Abi Talib ndio waliomshika, anawaegemea, anakwenda taratibu kwa miguu mpaka alipofikishwa katika nyumba ya Bibi Aisha na akaanza kuugua. Kichwa kikamtawala mpaka anamwambia Aisha, Sumu niliyolishwa na mwanamke Myahudi katika vita vya Khaibar, wallahi naisikia uzito wake hivi sasa. Mwanamke wa Kiyahudi aliwahi kumchinjia mbuzi na akamchanganyia na sumu. Waliokula na yeye masahaba walikufa papo kwa papo, ila yeye ahadi ilikuwa ni bado, na Allah bado alikuwa anamhitaji kwa kueneza dini yake. Lakini ahadi ilipokaribia, anamwambia Aisha, na wasiwasi miongoni mwa vitu vitakavyoniondoa ulimwengu huu ni ile sumu nahisi kama nimekula hivi leo. Akaanza kufungwa kichwani Mtume Muhammad kitambaa, ishara kupunguza maumivu ya kichwa. Bibi Aisha akaanza kumsomea qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, na baadhi za dua alizomfundisha yeye mwenyewe. Ikaenda hivyo ndugu zangu, mpaka siku moja Bibi Fatma mtoto wake alikuwa na mzuru. Siku hiyo alipoingia akamkuta baba yake yuko serious na hawezi kumpokea. Alikuwa na tabia, Fatma akigonga mlango anakwenda kumpokea yeye na anambusu kichwani. Japokuwa ni mtoto wa kike, alikuwa baba yake mtupu hata akitembea. Alikuwa akimpenda sana. Lakini siku hiyo Fatma anakuja, Mtume Muhammad kakaa analia, anashindwa kumpokea. Jambo lilompelekea Fatima bintu Muhammadin tabiki, akaanza kulia, akasema kweli wa karbahu alaika ya abata, ima kweli baba yangu umepatikana, umeshikika safari hii, balaa gani limemkuta baba yangu? Yeye anamwambia la karba ala abiki ba'da al-yawm, usiseme hivyo ewe mwanangu, ni mateso machache tu, baba yako baada ya masiku haya hatopata tabu tena, akishakufa huko ataenda kupumzika tu. Ndugu Waislamu, kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hivi sasa kimebaki masiku matano. Zilivyobaki siku tano, wa fi yaumi al-arbi'ai, ilipofika siku ya Jumatano ambapo Jumatatu yake ndio Mtume Muhammad anaondoka duniani, ishtadda alwaja'u alayhi, maumivu yakaanza tena kumzidi. Kumbuka ya kuwa wewe na mimi maumivu yanapotuzidi kuna madawa ya kupooza zama hizi, na huenda wakati mwingine ukapata nafuu, lakini yeye hakuwa na dawa ya aina yoyote. Siku tano zilizobaki akaanza Mtume Muhammad sasa kuzidiwa zaidi, kwa siku anaweza kuzirai zaidi ya mara tatu. Kipenzi cha Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka siku moja akataka kwenda msikitini kuswalisha, akasema nipelekeni maji, akapelekewa. Alipokuwa amekoga anataka aende kaswalishe, kaanguka, kadondoka, kazirai, kazimia, kapoteza fahamu. Fabadau yasubuna alayhi almaa sabban hatta tafiqa sallallahu alayhi wasallam, wakaanza kummagia maji mpaka amepata fahamu, akawaambia hasbukum hasbukum, basi yatosha, msinimwagie tena maji. Alipopata kidogo nguvu, swala ikapita na akaswali, akaenda huku akiwa ameshikiliwa na Aliyu na Al-Fadlu ibn al-Abbas, wamempeleka kwenye mimbar. Hakuweza tena kusimama kama zama zake, bali alikaa kitako, huku kichwa chake kimefungwa kitambaa kikubwa kabisa kwa ajili ya kupunguza maumivu ya kichwa. Akaanza kuwapa nasaha. Kumbuka siku tano zimebaki aondoke duniani. Akasema katika nasaha zake hizo, la'natullahi ala alyahudi wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, laana za Allah ziwaendee Mayahudi na Manasara, kwa sababu makaburi ya manabii wao walikuwa wakizifanya sehemu za ibada. Masahaba wote walikuwa wanagundua maneno haya, anawatahadharisha asije akifa na yeye akazikwa msikitini.
Akaanza akasema, ala la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, nami nakuzindueni, ninawakataza, ninawaelekeza na kuelekezeni jamani, kaburi langu msije mkalifanya kama sanamu yenye kuabudiwa. Mpaka dakika yake ya mwisho anaondoka duniani, anawaelekeza masahaba tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma arada nafsahu lilqisasi qailan, kisha akasema, man kuntu jaladtu lahu dhahran fahadha dhahri falyastaqida minhu wa man kuntu shatamtuhu yawman fahadha irdi falyastaqida minhu. Jamani, mimi ni fakiri, mimi ni muflis, sina chochote, lakini naomba leo nikwambieni, kama katika maisha yangu kama kuna mtu niliwahi kumpiga kwa bahati mbaya, basi mgongo wangu huu, akavua kanzu yake akasema, mgongo wangu huu ndio halali kwake, anirudishie kisasi hapa duniani, asinisubiri akhera akanifilisi bure. Na kama kuna mtu nishawahi kumtukana au kumvunjia heshima yake, basi mwili wangu huu na yeye anivunjie heshima kama nilivyomvunjia mimi. Thumma nazal, kisha akateremka kutoka katika mimbari yake, fasalla dhuhra, akasali sala ya dhuhuri. Thumma rajaa, kisha akarudi tena, fajalasa ala almimbar, akakalia tena mimbari yake, anaendelea kutoa nasaha. Fatakallama ani shahna, akaanza kuzungumzia ubaya wa kuwekeana mafundo Waislamu kwa Waislamu. Akasema msiwekeane mafundo, msihusudiane, msimaindiane, msifanyiane ubaya nyinyi kwa nyinyi. Akawa anajenga ule umoja wa Kiislamu. Akasimama sahaba mmoja akasema, ewe Mtume, inna liya indaka thalathata darahim, nakumbuka niliwahi kukukopesha dirhamu 3, na wewe unasema atakayenyamaza manake anakukusudia vibaya siku ya Kiyama. Bora nikwambie hapa duniani dirhamu zangu 3 bado hujanipa. Akamwambia, ya Fadl Ibn al-Abbas, ndugu yake huyo, mpeni pesa yake huyu kabla sijaondoka duniani. Akalipwa hapo hapo ndani ya msikiti. Thumma ausa bil ansari qailan, kisha akasema, mimi masiku yangu ni machache, lakini wasia zangu hizi muzikamate na kuhusieni jamani, chonde chonde watu wa Madina al-Ansar, muishi nao kwa wema. Siku za mbele nyinyi muhajiruna mtakuwa wengi, makabila yote yatakuwa, lakini kila mnapokuwa nyinyi kabila ya al-Ansar itaendelea kupungua. Kisha akasema fa innahum karshi wa aibati, watu wa al-Ansar wa Madina ndio watu wangu wa karibu, ndio wasiri wangu. Aqbilu min muhsinihim watajawazu an musiihim, na kuombeni mzuri yoyote katika watu wa al-Ansar muishi naye kwa uzuri, na mbaya wao msimrudishie kwa ubaya, bali ishini naye kwa uzuri. Akasema atakayewaudhi hawa watu al-Ansar wa Madina kaniudhi mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akatamka neno ambalo limemliza sahaba mmoja tu, angalia maajabu. Akasema inna abdan khayyarahu Allahu an yu'tiyahu min zahrati dunya ma shaa wa baina ma indah fakhtara ma indahu. Anasema kuna mja ameletewa ulimwengu mzima, dunia na funguo zake zote na umilele wa kuishi katika dunia hii, akaambiwa chagua hii au mchague yule aliye juu, lakini yeye akaona dunia yote haina maana, bora alimchague aliye juu. Hakumtaja ni nani mja huyo. Fabaka Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq akaanza kulia, akasema fadainaka biabaina wa ummahatina, Ya Rasulullah, tuko tayari kukosa wazee wetu, mama zetu, lakini tusikukose wewe, ewe mtume wa Allah. Akaanza kulia Abu Bakar. Faajima sahabatu minhu, faajiba sahabatu minhu, masahaba wakaanza kushangaa, wanasema huyu mzee vipi? Mtume anazungumzia mja aliyopewa dunia yote na vilivyomo na ufunguo wa milele na ufunguo wa pepo, alafu anasema sivihitaji na mtaji Mungu. Kwa nini analia huyu? Lakini Abu Bakar alikuwa na akili kuliko masahaba wote. Alipomaliza neno hilo, akaanza kumzaki Abu Bakar as-Siddiq, akasema inna man amina an-nasa alayya fi suhbatihi wa malihi Abu Bakar. Anasema jamani, tokea napewa utume mpaka hivi leo, mtu ambaye hakunitendea ubaya, alikuwa na mimi bega kwa bega, alinifadhili kwa hali na mali katika dini hii ni Abu Bakar as-Siddiq. Walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakra khalila, laiti ingelikuwa naruhusiwa kujifanyia rafiki maalum, basi ningelimfanya Abu Bakar as-Siddiq, lakini tayari mimi Mola wangu ameshanifanya kuwa mimi ndiyo rafiki yake wa karibu. Walakin ukhuwatu lislami wa mawaddatihi, lakini Abu Bakar ni ndugu yangu katika dini na kipenzi changu. Kisha akatoa tangazo akasema, la yabqiyanna babun fil masjidi illa sudda illa baba Abi Bakrin. Kuanzia hivi leo milango yote ifungwe isipokuwa mlango wa mtu mmoja wa Abu Bakar as-Siddiq. Ina maana anaonyesha Abu Bakar ni nani kwa masahaba zake. Kisha akasema, nileteni kitabu, daftari, nikuandikieni nasaha. Najua nikiondoka Abu Bakar ni mnyonge, atanyimwa haki yake. Akataka awaandikie kitaban lan tadhillu ba'dahu abada, kitabu ambacho nikishawakuandikieni hamtopotea baada yake milele. Masahaba wakagawanyika makundi mawili. Kundi linasema Mtume tayari maradhi yameshaanza kumchanganya, yeye siku zote anatuambia katuachia kitabu na sunna, yeye siku zote anasema hakuna kuacha wasia wakati unaondoka duniani kwa warithi wako. Tayari Qur'ani imeshaelezea ugawaji wa mirathi. Mimi nashauri sio akili yake, acheni kumpelekea kitabu Sayyidina Umar bin Khattab. Wengine wanasema hapana, huyu ni mtume wa Mungu, lazima apelekewe. Masahaba wakaikhtilafiana, sauti zikapanda mpaka akakerekwa na ile homa aliyokuwa nayo, akawaambia qumu anni, niondokeni, sitaki kusikia kelele zenu hizi. Wakaondoka, akapelekwa nyumbani kwake sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema nakuhusieni wasia tatu: biikhraji alyahudi wan-nasara walmushrikina min jazirati al-arab, katika kisiwa hichi jaziratul arab, kisiwa cha Kiarabu, baada ya kuondoka kwangu asiruhusiwe Myahudi wala Mnasara wala mshirikina kuishi katika viwanja hivi vitakatifu. Na umma wake mpaka hivi leo wameshindwa kufuata maagizo ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasia wa pili akasema, usikum biijazati alwufudi binahwi ma kana ujizuhum, endeleeni kupokea watu wanaokubali kuingia katika Uislamu kwa niaba yangu, muwape heshima na mapokezi kama nilivyokuwa nikiwapa mimi. Wasia watatu, mpokezi wa hadithi hii kashindwa kuikumbuka. Wanasema baadhi yao aliwawasia kwa shikamana na kitabu na sunna, wengine wakasema alitoa wasia jeshi la Usama ibn Zaid iendelee kuongoza. Kabla ya homa kumkamata vizuri, Alimteua Usama ibn Zaid, akufika hata miaka 18, akasema safari hii jeshi utaongoza wewe. Mpaka wazee wote wakawa wanajua tunaweza tukashindwa. Usama ni mtoto mdogo, hajui kupigana, hajui mbinu za vita, sijui itakuwaje. Kwa hiyo rawi wa hadithi hii anasema alisema jeshi la Usama liendelee kuongoza, nikifa asitolewe katika uongozi. Na wengine wakasema hapana. Wasia watatu alisema Allah Allah bisalati wama malakat aymanukum, na kuhusieni na kuhusieni sala tano na vile ambavyo mnawamiliki nyinyi katika mikono yenu. Ndugu Waislam, lamma dakhala yaumul khamis, siku ya Alhamis ilipoingia akapata nguvu kidogo. Fadhahaba yusalli binnasi salata almaghrib faqaraa walmursalati urfa. Alhamis bado Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, Jumatatu Mtume Muhammad anaondoka. Alhamis ilipoingia akapata nguvu kidogo, akaja kuswalisha msikitini kwake, akasoma walmursalati urfa. Ilipoingia swala ya Isha, nguvu tena ikapotea, hakuweza tena kwenda kuswalisha. Alipoamka anamuuliza Aisha, asalla nnas, washaswali watu? Aisha akasema la ya Rasulullah, wa hum yantadhirunak, hapana ewe mtume wa Mungu, hawajaswali bado, wanakusubiri wewe. Angalia hapo sasa. Akasema basi niwekee maji nichukue udhu. Akawekewa maji. Alipotoka tu waqaa ala al-ardi, akaanguka tena. Wa ughmiya alayhi, akazimia. Falamma afaq, alipozinduka akasema nishikeni nikawaswalishe masahaba zangu. Akaanguka maratan wa maratan wa marra, zaidi ya mara tatu anazimia kabla ya kwenda kuswalisha sala ya Isha. Ndipo akakata tamaa, akasema aina Abu Bakar? Abu Bakar as-Siddiq yuko wapi jamani? Anaitiwa Abu Bakar. Akasema salli binnas, nenda ukawasalishe masahaba. Wanawazuoni wa sira wanatuambia Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliswalisha sala 17 siku tatu mfululizo. Katika bahati alizopewa bwana huyu, katika swala zake hizi aliweza hata kumswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye hakuwahi kuswalishwa katika maisha yake. Mpaka moja ya masiku swala ilipokimiwa, Abu Bakar akasogea mbele, istawu, akaona mlango wa mtume unafunguliwa, anatoka, akarudi nyuma. Kiongozi wa umma anakuja, siwezi kumswalisha, lakini akamaashiria kwa mkono kwamba baki hapo hapo ulipo, mimi ni maamuma leo nyuma yako. Hakuweza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema wazi wazi au kuacha wasia wazi ya kuwa akisha kufa yeye kiongozi na khalifa awe nani, lakini ishara zote alikuwa anaonyesha Abu Bakar ndiye ashike uongozi baada ya kifo chake. Sasa hapo sikilizeni vizuri, wanaodai Abu Bakar kadhulumu madaraka, wanaodai Umar kadhulumu madaraka, wanaodai Uthmani kadhulumu madaraka, Ali wamekuja kumpa awamu ya nne kabisa. Tunasema na Qur'ani inasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Zile nizama zimeshapita, wao wana ya kwao walioyatenda na nyinyi mna ya kwenu mnayatenda, nyinyi hamtaulizwa juu ya yale walioyatenda. Qur'ani sura ya pili Al-Baqara. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anajiandaa kwenda kuswalisha. Pakatokea mvutano baina ya Mtume Muhammad na kipenzi chake Bibi Aisha juu ya Abu Bakar kwenda kuswalisha. Mtume anataka Abu Bakar akaswalishe, lakini Aisha hataki baba yake kwenda kuswalisha. Kipi kilichotokea mpaka Mtume alikerekwa, Mpaka Mtume alimkemea Aisha. Kumbuka ya kuwa siku zimebaki tatu aondoke duniani, Aisha anamkorofisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi kilichotokea? Kwa nini Bibi Aisha alikuwa akivutana na Mtume Muhammad? Hakuwa mtovu wa nidhamu kama wanavyodai wale waliolaaniwa. Kuna watu wamelaaniwa katika ulimwengu huu na kuweza hata kumtia dosari mwanamke aliye mtukufu katika ulimwengu huu. Yatosha utukufu wake kwa kupendwa na kuendekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mengi alimfanyia Aisha. Aisha alikuwa kideka kwa Mtume. Aisha anamwambia Mtume, leo ni siku ya Idi, wanawake wa Kihabashi wanakwenda wanapiga madufu na kusherekea sikukuu kwa mila yao, nipeleke na hamu ya kwenda kuona. Na Mtume anampeleka Aisha. Hadithi ziko sahihi bila wasiwasi yoyote. Leo watu wanasema Aisha alikuwa mchafu, Aisha alikuwa malaya, waliyadhu billah. Ala la'natullahi ala dhalimin. Allah wateremshie laana kutoka mbingu ya saba wanaomtia dosari mke wa Mtume Muhammad. Aisha hofu yake kubwa ilikuwa ni nini ndugu zangu? Asije akaonekana yeye ndio kampigia pasi baba yake. Alikuwa na hikma, kwa kuwa anajulikana Mtume kaenda kuuguzwa na yeye, alimshawishi sana ampe baba yake madaraka. Anasema, ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun dhaif. Abu Bakar ni mtu dhaifu sana, dhaifu saut. Kwanza unamchagua kwa imam, sauti yake dhaifu, haiwafikii watu vizuri. Kathiru lbukaa, analia sana, atachanganya watu kwenye swala, usimpe madaraka ya kusalisha. Lakini Mtume anasema ya aballahu walmu'minuna illa Aba Bakr, Allah hataki imamu zaidi ya Abu Bakar. Waislamu nyinyi kweli ndio wanawake wenye vitimbi waliomfanyia vitimbi Nabii Yusuf. Yani nyinyi kwa vitimbi ndio wa mwisho mlimsumbua Nabii Yusuf. Ilifikia hatua kumwambia Aisha kitu kama hicho, kisha akasema murru Aba Bakrin an yusalli binnas, mwamrisheni Abu Bakar aende akaswalishe watu. Mpaka siku moja Abu Bakar alichelewa katika swala, Bilal akakimu akamwambia Umar, njoo uswalishe. Abu Bakar haonekani. Umar alikuwa na sauti kubwa besi, nyumba ya Mtume na chumba cha Aisha hapo na hapo. Aliposikia tu Umar anasema ishtau, akatoka Mtume Muhammad akasema hapana, Abu Bakar ndo aswalishe. Ishara za nini zote hizo? Ishara za kuonyesha yeye ndo khalifa wa kwanza. Mpaka Umar akajisikia vibaya, akamwambia Bilal, kwa nini unanisukumia wakati mimi Abu Bakar sikumuona? Ndugu Waislamu, ilipofika siku ya Jumapili, alikuwa na kijana mmoja kama mjakazi wake, fa'taqa ghulmana au ghulama, akamwita akamwambia, kuanzia hivi leo uko huru. Alikuwa ana pesa katika akaunti yake Mtume Muhammad huyo. Akamwita Aisha akamwambia, akaunti yangu ina shilingi 7, sab'atu dananir, dinari 7, fatasaddaqi bihi au tasaddaqi biha, itoe sadaka. Muhammad haiko radhi kukutana na Mola wake wakati duniani ameacha vijisenti vinaweza vikamuunguza. Aisha kile kitendo cha kumuuguza Mtume Muhammad kukampelekea kughafilika kutoa. Fikiria, maradhi inamchanganya, anazimia, anapoteza fahamu, lakini kila kizinduka anamuuliza umeshatoa zile dinari 7? Mpaka akamwambia inna maradhaka ashghalani, au kama qalat. Mtume, Maradhi yako unavyougua kumenichanganya kiasi ambacho nimeshindwa kutoa zile dinari 7 sadaka, nimeghafilika. Akakunja uso akachukia. Aisha akaona sasa mtume anaweza kafa hali ya kuwa haiko radhi na mimi, akaenda akatoa sadaka zile dinari 7. Ulipoingia ule usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, shilingi hana, kibatari kwenda kununua mafuta ya taa hakuna. Kilichofanyika ni nini ndugu zangu? Aisha akasema mtume wa Mungu hawezi kulala kiza, kaenda jirani kwenda kuwazima mafuta ya kuwashia kibatari cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilipoingia siku ya Jumatatu, yaumul ajal, siku ya ahadi, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ajali kishafika watu hawatotangulia saa moja wala hawatochelewa. Jumatatu na mapema kabisa akaamka swala ya alfajiri, hana nguvu ya kufanya chochote, akasema niondolee pazia nione watu wanavyosali. Alipoona masahaba wamejipanga safu wanaswali kama alivyoamrisha yeye kwa mujibu wa sunna zake, akatabasamu na kuonyesha ishara nzuri, akafurahi mpaka masahaba walipomwona mtume amefungua dirisha wakaona anakuja, akasema atimu salatakum, endelezeni sala yenu, mimi siwezi kutoka. Sala ya alfajiri inakwisha, wanakuja kumzuru, wakamwona hali yake ni nzuri sana. Ndio kawaida mgonjwa kabla ya kuondoka anaweza kachenji ghafla, akaonyesha matumaini ya hali ya juu, jambo lililompa Abubakari moyo mpaka akaondoka kwenye pirika zake. Abubakar anarudi, mtume kashakufa zamani. Baadhi ya wenye kumchukia Abubakar wanasema, oh, kamwacha mtume kafa peke yake, oh, sina nini, alikimbilia dunia. Lakini ndio hivyo, kushamchukia mtu umemchukia tu. Ndugu Waislamu, mnamo saa 4, 4:30, 5 siku ya Jumatatu ndiyo alikata roho. Muda wakati unakaribia, alisema nitieni watoto wadogo. Alianza kuaga watoto wadogo. Mwanae Fatima alipokuja alimnongoneza sikio la kulia, akalia sana. Baadaye akamwita tena akamnongoneza, akafurahi na kucheka. Aisha anamuuliza, mbona umecheka huko na huko umefurahi? Anasema wallahi siwezi kutoa siri ya Mtume Muhammad. Akaingia Abdurrahman ibn Abi Bakrin, shemeji yake Mtume Muhammad, dada yake Aisha anakuwa. Akaingia kumwona Mtume, kijana mdogo alikuwa ameshika mswaki, kauli haitoki vizuri tena, akawa anatazama yule mswaki kwa jicho lake, anaufatisha hivi. Aisha akasema nikamgundua anatamani mswaki kwa sababu alikuwa akipenda mswaki. Nikamwambia nikuchukulie, unautaka? Akasema kwa ishara ya macho hivi, naam, nahitaji mswaki. Akasema nikamchukulia mswaki wa kijiti, nikakata kwa mdomo wangu, nikalainisha kwa mate yangu, akapiga mswaki. Hakuwahi kusafisha kinywa chake kama siku hiyo, na akanechea kama zawadi mswaki. Nashukuru, anasema amekufa juu ya kifua changu na mate yangu yakichanganyika na mate yake katika mswaki mmoja. Huyu leo uje useme kwamba alikuwa hivi na hivi. Ndugu Waislamu, hivi sasa Jibril anaingia akiwepo na Malakul Maut. Malakul Maut naye akiwa na wasaidizi wake. Katika suratu Al-An'am Allah anasema hatta idha jaa ahaduhumul mauta tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, mmoja wao atakapofikiwa na mauti, mitume wetu bimaana malaika wenye kutumwa wakamfisha. Malakul Maut anaingia na wasaidizi, Jibril anaingia, Aisha amemkamata Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anatoa sauti, Anasema leteni bakuli iliyojaa maji ya baridi. Analetewa, anapakaza uso wake, anasema la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Anaanza kupiga shahada, asema umauti kweli una uchungu. Allahumma hawwin alayya sakarati almaut, ewe Allah nifanyie wepesi huu uchungu wa umauti. Muhammad anaongea hivyo. Qur'an inasema qul yatawaffakum malakul maut. Qur'an inasema innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako we Muhammad utakufa na wao watakufa. Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukuwahi kumjalia kiumbe kuishi kabla yako milele. Ukisha kufa wewe Muhammad, nani tena ataishi milele katika ulimwengu huu? Aisha anasema macho yake anaangalia kuliani, nikahisi rafiki yake kipenzi chake Jibril ameshaingiza mguu wake. Mtume Muhammad aliambiwa na kupewa hiari ya kuendelea kuishi au akakutana na Mola wake, lakini akachagua kukutana na Mola wake. Akasema ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. La shaka malakul maut lazima muheshimu huyo kiumbe bora kuliko viumbe wote. Ndiyo kama kiumbe ambaye bosi wake mkuu wa malaika na yeye kaongozana naye kwenye zoezi hilo, basi inawezekana Muhammad labda ni wa kwanza. Kwa hiyo alikuwa na sababu zote za kuonyesha heshima za hali ya juu na huruma katika kuchomoa roho takatifu katika ulimwengu huu mzima. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wakati roho sasa inamtoka, alikuwa akisema bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la. Aisha anasema ndio neno lake la mwisho alilotamka, kisha akakata pumzi zake zote. Nini maana bali rafiqul a'la? Bali namchagua rafiki yangu aliye juu, namchagua rafiki yangu aliye juu, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, alipofariki Mtume Muhammad kipindi cha salatu dhuha siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiu al-Awwal mwaka wa 11 wa Hijra, siku ya Jumatatu saa 4:30 au saa 5 asubuhi, Sayyidina Umar bin Khattab aliposikia kilio cha watu akachomoa upanga wake, anasema wanafiki wanaeneza taarifa katika Madina hii kwamba Muhammad amekufa. Mimi nasema nitakayemsikia, hakika upanga wangu huu ndio halali yake. Lam yamut Rasulullah, Mtume Muhammad hajakufa bwana. Inma dhahaba ila rabbihi kama dhahaba Musa, bali ameenda kwa Mola wake kama Musa alivyoenda kwa Mola wake. Ngoja mtume arudi, wanafiki mtaona nyinyi. Kukawa sasa mshike mshike. Aisha huko hana fahamu, Fatima bintu Rasulillahi mnyonge, Mtume Muhammad amefariki, mbingu na ardhi zinalia. Katika sura Ad-Dukhan Allah anasema wama bakat alaihimul ardu was-samaa, kuna watu ambao mbingu haiwezi kumlilia wala ardhi. Mafhumu al-mukhalafa, kuna watu ambao mbingu zinawalilia na ardhi, akiwemo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar aliporudi katika pirika zake muda ule, wala hakuchelewa, anakuta watu wanalia. Akaingia kwenye chumba cha Aisha kwa sababu ni mtoto wake, akamkuta Mtume Muhammad amefunikwa na shuka kutoka Yemen zito, kafunikwa Mtume Muhammad gubi gubi kabisa, kama tunavyofunika sisi maiti zetu. Aliponyanyua ile shuka yake Akaanza kumsifu, anasema Allahu akbar, wallahi wewe ni mwema, wallahi unang'ara katika uhai wako mpaka kifo chako unang'ara namna hii. Akambusu katika sehemu ya sijida yake, akamwambia basi umeshaonja umauti mara moja, hautoonja mara mbili. Huko ni kwenda kupumzika, ewe mtume wa Mungu. Abubakar chozi linamtoka, anambusu mtume sehemu za sijida, anafunika maiti ya Mtume Muhammad. Anakwenda kupanda mimbarini, anamkuta Umar ndo katawala mitaa yote na upanga, anataka kumsikia anaisema mtume kafa, aweze kumchinja. Na mtume anamtuliza Umar. Umar anasema Abubakar, tuachane, yani hapa hamna kuangalia sura ya mtu. Abubakar anapanda juu ya mimbar, mtume yuko ndani ameshafariki, anaanza kusoma khutba, anasema ayuhannas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad tayari ameshakufa. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamutu, hakika ya Allah yuko hai daima, ndiyo hafi. Akasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Allah alishamtabiria mtume kuwa atakufa pale alipomwambia katika suratu Zumar, hakika yako iko siku utakuwa maiti na wao watakuwa maiti. Akasoma tena aya katika suratu Al-Anbiya, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda. Akasoma tena aya katika suratu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kana kwamba zile aya akazisikia siku hiyo, anasema nilipozisikia hizo aya zinazothibitisha kifo cha Mtume Muhammad, miguu yangu ilikosa balance ya kusimama, nikadondoka mzima mzima, na yeye kupoteza fahamu ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki Jumatatu, lakini anazikwa usiku wa Jumatano. Nikisema usiku wa Jumatano, bimaana ni siku ya Jumanne baada ya jua kuzama, tayari ule ni siku nyingine ya Jumatano imeshaingia Kiislamu. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu gani zilizopelekea kuwa hivyo? Aliswaliwa na watu, hakuna aliyepata watu ulimwenguni kama Mtume Muhammad. Sala ya jeneza ya ajabu, asiyekuwa na imamu, hamna imamu. Watu wanakwenda kuswali bila ya imamu, kwa sababu imamu ndio anayeswaliwa, hakuna imamu zaidi yake yeye. Kwa hiyo zoezi la kumswalia ilichukua siku mbili takriban, na sio kama wanavyosema maadui wa dini hii kwamba wanafunzi wake walikuwa wanagombania madaraka wakamsahau mtume wao kwenda kumzika haraka. Haikuwa hivyo. Na ndio maana masahaba wanasema baada ya kifo cha Mtume Muhammad, vifo vyote vilivyokuwa vinakuja sisi tunahisi kwamba ni kitu chepesi tu. Naam. Ikiwa mtu leo anafiwa na mtu anayemhusu katika familia yake na anachanganyikiwa, anaweza kafa au presha ikampanda na kumshuka, fikiria aliyekufa ni Mtume Muhammad, hali ya hewa ilikuwaje siku hiyo? Wakati wanamkosha, kama ilivyokuja katika Siyar A'lamu Nubala, wanasema sasa tufanyeje? Tumvue hizi nguo au vipi? Wakapigwa na usingizi katika chumba cha kumkosha. Ghafla wanasikia sauti, wanaambiwa msithubutu kuvua nguo za Mtume Muhammad, kosheni na nguo zake. Aliyomkosha ni nani? Al-Fadl na Al-Abbas na Usama ibn Zaid na Ali ibn Abi Talib. Usama alikuwa akimimina, Ali ibn Abi Talib alikuwa akimkosha, na mwingine katika watu wa Al-Ansar, watu wa Madina, wanasema msitunyime kheri hii ya kushirikiana na nyinyi kuiwakilisha Al-Ansar kumkosha Mtume Muhammad. Kwa hiyo waliomkosha ni ndugu zake Al-Abbas, Al-Fadl, Ali ibn Abi Talib, Usama ibn Zaid akimimina maji, na Saleh ambaye ni mjakazi wake au bodyguard wake, Maula Rasulillah. Ndugu Waislamu, ilipofika siku ya Jumanne, Usiku kuamkia Jumatano, tayari jua imeshazama, inahesabiwa ni Jumatano, ndipo walimzika usiku. Alizikwa usiku Mtume Muhammad, kama ambavyo Abu Bakar akazikwa usiku akiwa na umri kama wa Mtume Muhammad, miaka 63 ndani ya siku ya Jumatatu, kama alivyofariki kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na aliyechimba kaburi yake alikuwa ni Talha ibn Ubaidillah ndani ya chumba cha Aisha, baada ya masahaba kuchanganyikiwa, hawajui tukamzike wapi, Baqi kule kwa masahaba zake au wapi tumzike. Abu Bakar anasema nilimsikia Mtume akisema hapo hapo atakapokatia roho ndipo achimbiwe na azikwe. Kazikwa ndani ya chumba cha Bibi Aisha, nje kabisa na msikiti wake wa Madina. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na afya yangu bado si nzuri ikaweza kuniruhusu labda kuendeleza mada hii. Ndugu Waislam, rejea katika kitabu cha Albidaya wa Nihaya cha Al-Allama Ibn Kathir, kitabu cha sira juzuu ya 4, utakuta habari hizo. Rejea tena kitabu cha Ar-Rahiq al-Makhtum, utakuta habari hizo. Rejea tena kitabu cha Siyar A'lamu Nubala al-Imam Adh-Dhahabi, utakuta habari hizo. Na rejea vile vile Asira an-Nabawiyya ya al-Imamu Ibn Hisham. Ama habari zingine, Abdullah ibn Mas'ud sijui alisema nini, niacheni saa moja ataniswalia Mtume, ataniswalia Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya saa moja ataniswalia Jibril. Wengi katika wanawachuoni wa hadithi wanasema hadhihi qisasun wahiya, hizi ni visa ambazo hazina ukweli wala ushahidi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم ارحمنا إذا جاءنا ملك الموت. اللهم ارحمنا إذا جاءنا ملك الموت. اللهم ارحمنا إذا غسلونا أهلنا. اللهم ارحمنا إذا كفنونا. اللهم ارحمنا إذا حملونا على الجنازة. اللهم وارحمنا إذا ذهبوا بنا إلى المقابر. يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا خالق خلقه من تراب، ارحمنا يوم نصير تحت التراب. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.